Huwa kanuni ya Mungu ni hii: kama Mungu hajakaa ndani yako, shetani amekaa ndani yako. Hakuna mtu aliye bure asiye na kitu ndani. Ni viwili tu. Mungu ameumba falme mbili, ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisikilize, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna falme mbili tu, kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Kwa hiyo ndani yako kusipokuwa na ufalme wa Mungu, kuna makao ya ufalme wa shetani. Na Mungu akiwa ndani yako, shetani hana nafasi ya kuingiza ufalme wake.
Amen.
Kwa hiyo chochote ambacho utakuwa unakifanya kinakuwa kimebeba yule mfalme aliye ndani yako. Kwa hiyo kama wewe ni umeketishwa ndani ya ufalme wa giza, maana chochote unachokifanya kinakuwa kinanukia hali ya ufalme wa giza. Iwe ni biashara, inatafasiri habari ya ufalme wa nini? Wa giza. Kama Yesu hayuko ndani yako na unasema umeokoka na una kitu au biashara au ndoa, chochote unachokiendesha, kama Yesu hayuko ndani yako, maana yake yuko mfalme wa giza, ni afadhali uende kuwa mchawi.
Amen.
Narudia tena, yaani hautanielewa lakini utaelewa baadaye. Sikiliza, ili uweze kufanana nao, ili yule mfalme wa giza kutambue, lazima ukamwabudu. Halo, sikia.
Amina.
Shetani alimchukua Yesu akampeleka juu ya kinara, akamwambia Yesu, wewe umefunga ndio, nimekujaribu sana kwa kila jaribu, lakini hili ni la mwisho. Ambaye unaona hizi falme zote? Akasema ndio, ni za kwangu mimi. Mimi shetani, ukinisujudia na kuniangukia nitakupa. Manake ukiniinamia na kusema mimi ndio Mungu wako, kuanzia leo ukawa mwanangu, hizi mali zote utakuwa mrithi. Yesu akasema anayetakiwa kuabudiwa, imeandikwa, anayeabudiwa ni nani? Ni Mungu pekee yake. Kwa lugha nyingine ni nini? Shetani anatawala mali za dunia hii. Wapi alizipata? Sikiliza, wakati kabla Adamu hajaanguka kwenye anguko la dhambi, mali zote zilikuwa chini ya utawala wa Adamu. Dhahabu, samaki na wanyama wote, tena aliwaita kwa majina yake, akisema huyu mnyama kwa jina lake alikuwa anaitwa, ndio jina ambalo Mungu alikuwa amekusudia aitwe. Kwa hiyo mali zote na fedha zote zilikuwa ziko chini ya Adamu. Lakini baada ya anguko, adui akaenda akakalia dhahabu. Na ndio maana moja ya laana ambayo Mungu alisema ni hii: ewe Adamu, kuanzia leo utakula kwa jasho, utakapoirudia ardhi itakuzalia matunda yake. Maana yake dhahabu wakati ule zilikuwa ziko juu juu, lakini baada ya anguko la Adamu, dhahabu zikakimbia ardhini, zikajificha.
Amina.
Zimeenda wapi? Akapewa umiliki. Na ndio maana Yesu alipokuja, sikiza nikwambie, oh my God, Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anakuja kwenye bustani ya Edeni anamtafuta Adamu, hajamuuliza kwamba Adamu amefanya nini. Sikiza nikwambie, listen to me carefully. Mungu anaona kila mahali na Mungu hawezi kumficha. Lakini angalia, Mungu anakuja na anamuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Yaani kana kwamba Mungu hamuoni. Yaani kana kwamba Mungu macho yake alikuwa, Biblia inasema alikuwa amejificha kwenye kichaka. Yaani kana kwamba Mungu hamuoni. Lakini anauliza Adamu, Adamu uko wapi? Pale ndipo watu wengi wanashindwa kutafasiri Biblia. Mungu alikuwa sio kwamba anamuuliza kwamba umejificha wapi. Alikuwa anamuuliza Adamu, kwenye kiti cha utawala cha heshima nilichokuweka. My God, hallelujah. Maana yake aliachia nafasi kwa mtawala mwingine, akaanza kumiliki mahali ambapo Adamu alikuwa anamiliki. Mali kaenda. Ndio maana Mungu akasikia akasema, Adamu uko wapi? Akasema nimejificha. Huwezi kujificha uso wa Bwana. Biblia inasema macho ya Bwana yanaona kila mahali.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Maana yake alikuwa amekimbia utawala wa mtu mwingine ambaye amekalia kile kiti.
Amen.
Oh my God. Kwa lugha nyingine, unapoacha kuwa na Yesu, unapokengeuka, unapoacha utakatifu, anayekuja kutawala ni mwingine, alafu anatawala na mali zako zote na kila kitu. Angalia, mali unayo inaanza kujificha. Sasa ili iwe mali ya kwako inategemea unamwabudu nani. Je, kama bado unajifanya unamwabudu Yesu, alafu ndani yako tayari kuna dhambi, uwe na uhakika hasira zinakuja kwa shetani, anakunyang'anya kile kitu ulicho nacho. Yeah.
Sema tupone.
My God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana narudia kusema tena, ukiwa ni Mkristo bado una dhambi ndani yako, ni afadhali uende uwe mchawi. Lakini kama hutafanya hivyo, upande mmoja kwa Yesu, upande mwingine kwa shetani, utatapika. Wewe si baridi wala hu moto. Yesu atafanyaje? Atakutapika. My God. Bwana asifiwe.
Amina.
Angalia, ukitawaliwa na Yesu sawasawa na neema iliyo juu yake, utaanza kuona utukufu wa Mungu. Kabla Adamu hajaanguka, Biblia inasema ya kwamba kila jioni Adamu alikuwa anakutana na Mungu, wanaongea, wanawasiliana na Mungu. Maana yake nini? Yale mawasiliano yalikuwa yamewekwa katikati ya utakatifu. Yaani Mungu alikuwa anaangalia utakatifu wa Adamu, ndio walikuwa wanawasiliana. Lakini alipoanguka wakajificha. Mungu akaondoka na akawafukuza kwenye bustani ya Edeni, wakaenda kuhangaika duniani. Kwa hiyo siku ukiacha kuwa mwokovu, siku ukiacha utakatifu, unafukuzwa mahali pa kiti chako cha utakatifu, unakwenda kuteseka duniani.
Amen.
Sema nitasema na Yesu kwa jina la Yesu. Sema nitasema na Yesu kwa jina la Yesu.